Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Yes.
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu.
Sikiliza hapa, anasema naye akalia sana. Twende.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina ya Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri 7.
Tusome kwa pamoja ule mstari wa 5. Mwenye Biblia yako pale, 1 2 3 4.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri 7.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema mzee mwenye sauti yenye faraja ya Mungu. Mzee mwenye sauti yenye faraja ya Mungu. Asikutikise mtu mpaka ujumbe huu unaisha. Yako maneno hapa ya kukusogeza hatua moja mbele kwenye maisha yako. Nianze kwa kusema ndugu zangu, kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kiliandikwa na Yohana, sio Yohana Mbatizaji, Yohana ndugu yake Yesu Kristo. Akiwa uhamishoni katika kisiwa kinaitwa Patmo. Na aliandika kitabu hiki katika utawala wa mfalme Domitian, mfalme aliyokuwa katili sana dhidi ya Wakristo. Na wakati huo Wakristo walikuwa wanateswa. Achana na hivi sasa hivi mnakula bata na bredi tu mambo. Yani walikuwa wanateswa kwa ajili ya imani, wanachinjwa, wanapigwa, wanaumizwa kwa sababu ya imani. Sio leo wewe yani unakuja kanisani na hakuna mtu anakusumbua. Not those days. Lakini pia dola ya Kirumi, wanasiasa walikuwa wanataka wao waabudiwe na sio Mungu aliye hai. Wanachosema wao, wanachotaka wao ndio watu wafuate. Kwa hiyo kukawa na mtanziko, ukinzani mkubwa kati ya imani na watawala wa kisiasa. Lakini pia kanisa lilikuwa katika pressure kubwa, pressure kubwa. Sasa Wakristo wengi wakawa wanajiuliza swali, je, Mungu anatawala kweli? Mungu anatawala? Kama tunaonewa hivi, kama tunauawa hivi, tunadhalilishwa hivi, Mungu anatawala kweli? Na ndio huenda ni maswali ambayo Wakristo wengi duniani wanajiuliza. Uliza, angalia huko Nigeria wanavyochinjwa, angalia sijui Sudan, angalia sijui wapi. Huenda wote tuko kwenye mazingira kama haya, tunajiuliza Mungu kweli anatawala? Kama wanasiasa wanatufanya vile wanavyotaka. Walikuwa wanajiuliza Wakristo, kwa nini waovu wanaonekana kushinda? Waovu kwa nini wanaonekana kushinda? Wanaendelea tu, wanafanya unyama, wanaendelea tu. Kwani yalikuwa ni maswali Wakristo waliokuwa wanajiuliza. Je, mpango wa Mungu utaendelea au makusudi yake ndiyo yanafifia?
Sasa kitabu cha Ufunuo kinakuja na faraja, kuwafariji wa Kristo. Kitabu hiki kinaonyesha kwamba Kristo, kinamfunua Kristo aliyeshinda kwa ajili yetu na kufunua mwisho wa historia. Glory be to God. Sasa sio kila mzee anayezungumza sauti yake imebeba faraja ya Mungu. Hapana. Kuna sauti za wazee lakini ni sauti zisizokuwa na faraja. Ni sauti zinazoongeza maumivu, ni sauti zinazozalisha hofu, ni sauti zinazoondoa utulivu. Lakini kuna sauti ambayo zimepita kwa Mungu aliye hai kiasi kwamba zinapoongea zinaleta faraja, zinaleta utulivu, zinaleta matumaini, zinaleta mwelekeo. Na unaweza ukaona katika maisha yetu kuna nyakati ambazo tunafika mwisho wa uwezo wetu, mwisho tumefika kwenye kona. Tunaweza kuwa tunalia kwa sababu ya matatizo kwenye familia zetu. Tunaweza kuwa tunalia kwa sababu ya ugumu na changamoto za kihuduma. Tunaweza kuwa tunalia kwa sababu ya ugumu wa kiuchumi. Mafuta leo ya gari ya petroli lita shilingi 4,000 inakwenda sasa na 500 sijui na 100 ngapi. Tunalia afya imezorota, au vita vya ndani ambavyo havikomi, masononeko kwenye moyo. Lakini Mungu katikati ya hayo huwa ana mzee mmoja mwenye sauti ya faraja anayesimama mahali fulani kwa ajili yetu na kuweza kutupa faraja. Mzee huyo anaweza kuwa mchungaji wako. Mzee huyo anaweza kuwa mtumishi yoyote wa kiroho. Mzee huyo anaweza kuwa kijana yoyote miongoni mwetu. Mzee huyo anaweza kuwa mtu aliyemtumaini Mungu aliye hai, anakuja na sauti iliyobeba faraja ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Mungu, ndugu zangu, katika hekima yake ya uumbaji ameweka sauti ya faraja na hekima na matumaini kwa wazee. Utanielewa huko mbele. Au kwa watu waliokomaa kiroho, ili wawaimarishe wale waliovunjika moyo. Na ndio maana kwenye Tito sura ya 2 mstari wa 3, Tito sura ya 2 mstari wa 3 anasema hivi: vivyo hivyo na wazee wa kike. Humu ndani kuna wazee wa kike? Wapo, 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 utanielewa hapo mbele kidogo. Wapo. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili. Kwa nini akili? Wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao wenyewe. Kwa sababu wanawake vijana huwa hawana akili. Kwa sababu gani? Huwa hawapendi waume zao na huwa hawapendi watoto wao, wanaachia mahouse girl tu na nini. Anasema wanawake wazee watieni akili, wawapende watoto wao na wawapende waume zao. Sasa katika Biblia neno mzee, naingia ndani sasa, nisikize kwa makini, halikumaanisha tu mtu mwenye mvi au mwenye umri mkubwa, lakini pia limemaanisha mtu mwenye majukumu ya kiroho. Huyo ni mzee. Uko hapa ndani una majukumu ya kiroho, hata kama una miaka 22, wewe ni mzee. Mzee mwenye miaka mingi, tumchukulie kwa mfano mzee mwenye miaka mingi kwa jinsi ya mwili, tunategemea kupata kwake hekima na uzoefu. Tunapokwama unasema da, ngoja niende kwa mzee Undole, ana miaka mingi, ameona mengi, atanishauri kiuchumi, atanishauri kwenye mambo ya ndoa, atanishauri kisiasa, atanishauri. Kwa sababu gani? Umri wake umebeba mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Huwa namuona mimi na watoto wawili, huwa namuona watoto wangu wamepishana miaka kama 8. Huwa namuona John, wanaomfahamu John, mdogo wake wakati anakwenda sekondari alikuwa anamwambia changamoto za sekondari kwamba ukienda kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, fanya hivi, fanya hivi. Na changamoto za unapokuwa sekondari katika hali ya kumcha Mungu utapata vishawishi vingi, lakini fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. John alikuwa anachukua nafasi ya uzee kwa mdogo wake. Sauti yake ilibeba faraja kupeleka solution, kupeleka utatuzi juu ya mdogo wake kule anakokwenda. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ana umri uliotangulia na amepita kwenye zile changamoto, amepata uzoefu. Kwa hiyo kupitia ule uzoefu, Mungu anaweka sauti ya faraja ya kumsaidia mwingine anayekuja. Glory be to God. Wewe hapa kanisani, kwa uzoefu wa kutembea na Mungu, unamuona mtu anafanya mambo mabaya, unamuona mtu haendi vizuri na Bwana, unamuona mtu haji ibadani, lakini unashindwa kutumia uzee wako kumsaidia kuachilia sauti ya Mungu yenye faraja. Mungu hajakutanguliza wewe kwa bahati mbaya. Glory be to God. Ndio maana anasema wanawake wazee, wanawake waliowatangulia wengine wawatie akili wanawake vijana. Hawakutangulia kwa bahati mbaya, walitangulia kwa makusudi. Kwa hiyo unaweza ukawa mwanamke mzee uliyetangulia, lakini boksi huna cha kuwasaidia kizazi kinachokuja. Wakikuangalia namna hii ni mtupu, huna neno la matumaini, huna sauti ya Mungu yenye faraja. Tony, ndio maana tunawalea ili kizazi kinachokuja kikikukuta hapa Tony, kwa experience uliyopita, umeanguka, Mungu kakuinua, kakupitisha huku, kakupeleka huku. Mungu anatengeneza sauti ya faraja ya kusaidia kizazi kinachokuja ili kiweze kimjua Mungu. Mungu hakupitishi njia unazopita kwa bahati mbaya, anatengeneza ndani yako sauti ya faraja ili kuwasaidia wanaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna siku moja tulikuwa tumepishana kidogo na mke wangu, hatusemeshani. Na unajua hali inapokuwa namna hii kule ndani kunakuwa kama giza, kama giza. Huyu kapita huku, huyu kapita huku. Sasa wakati huo John yuko shuleni, tuko na Beauty mdogo. Akiangalia hivi haelewi, baba mbona hasomeki? Mama mbona hasomeki? Mazingira niliyoyazoea mbona hayaeleweki? Anakuja anamwangalia baba, anarudi. Anakuja anamwangalia mama. Lakini ikabidi achukue nafasi ya uzee. Ananiambia, baba, kwani kuna shida gani? Kwani nini? Ikabidi nifunguke nimwambie, bwana, mamako ni hivi tu, ni hivi, mimi sielewi kwa nini amekasirika. Anaongea na mimi, anaongea, akatoka pale anarudi tena kwa mamake, mama, kwani baba ana shida gani? Sio uachilie tu, kwani kitu kiko wapi? Unajua anacheza huku anarudi huku. Ni mtoto mdogo lakini ameshika nafasi ya uzee. Sauti yake ilibeba faraja kutuletea suluhisho mimi na mke wangu ili hali irejee. Glory be to God. Glory be to God. Unapokuwa kanisani, Mungu anataka wewe uwe mzee, uwe sauti ya faraja kwa wanaokuzunguka. Glory be to God. Sio unakuwa mtoto alafu unakaa upande wa mama, li baba hili, li baba. Yeye alikaa katikati, hataki kumuumiza baba wala hataki kumuumiza mama, kumpendelea. Anarudi anamhoji baba, alafu anakuja anamhoji mama, anataka kuleta solution. Sio unamuona mtu amekwazwa alafu unamwambia unasubiri nini hapo kanisani? Si uondoke, makanisa yako mengi. Wewe ni mtumishi wa Lucifer. Umekosa sifa ya uzee. Ni mzee wa aina gani? Kwa hiyo kuna uzee kwa sababu ya majukumu ya kiroho, ukiacha umri, ukiacha umri. Sasa Biblia, katika Biblia si kila mwenye umri mkubwa alikuwa mzee wa kiroho. Hawa walikuwa ni viongozi wa makabila, washauri, waamuzi, walinzi wa utaratibu wa kimungu, watu walioweza kusikiliza matatizo ya watu Na kuleta ufumbuzi. Walikuwa ni watu walioweza kutafsiri hali kwa hekima na kutoa miongozo. Hawa wazee walikuwa ni watu wenye kuleta utulivu wakati wa vurugu, wakati wa vurugu. Kwa hiyo tunapoenda na somo hili, twende na tafsiri hizi zote mbili za wazee, kwa maana ya umri na kwa maana ya mtu mwenye majukumu ya kiroho. Glory be to God. Kwa hiyo Mungu anahitaji kila mtu awe mzee katika roho. Usibaki kwenye hali ya ujana ujana tu kila wakati. Hapana, hapana. Ili utumie uzoefu wako wa kimwili na wa kiroho kutoa faraja, kuleta utatuzi wa mambo katika maisha ya wengine, katika maisha ya wengine, katika maisha ya wengine. Sasa katika andiko letu la msingi Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tunamuona Yohana akiwa amepoteza faraja. Hana faraja, hana matumaini, analia, analia. Kwa nini? Kwa sababu wanasema kulikuwa na kitabu kimefungwa na mihuri 7. Alafu malaika anauliza, nani mwenye uwezo kukifungua kitabu? Biblia inasema hakuonekana mtu mbinguni mwenye uwezo wa kukifungua kile kitabu. Na kile kitabu ndio kilikuwa kimebeba mpango wa Mungu. Kile kitabu kilikuwa kimebeba siri ya Mungu ya ukombozi. Kile kitabu kilikuwa kimebeba historia ya dunia na ushindi wa mwana kondoo. Nani anayeweza kukifungua? Kama hakuna mtu akikufungua, manake historia ikoje sasa? Manake tumaini likoje sasa? Yohana aliposikia vile akaanza kulia, amepoteza matumaini. Analia, analia kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuleta matumaini. Na leo hii wengi wetu tunalia kwa sababu hatuelewi maisha yetu yanaelekea wapi, hatuelewi. Kuna watu wana elimu lakini hawajui kusudi la Mungu kwao. Wengine wana vipawa lakini hawajui kwa nini wanapita. Mungu ameruhusu mateso wanayopitia. Wengine wanajiuliza kwa nini milango imefungwa haifunguki. Wengine wanajiuliza kwa nini magonjwa haya kila leo ni mimi tu hayakauki. Wengine wanajiuliza kwa nini vita hii haikomi na kuisha. Ni maswali yaliyokosa majibu. Hiki kilio ni kilio kinachotokana na kutokuweza kufungua siri ya maisha. Ndugu zangu, maisha ni fumbo, na hayupo mtu anayeweza kufungua isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Yohana alilia na sisi leo tunalia. Hii inathibitisha kuwa hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuelewa kikamilifu siri ya maisha yake, siri ya maisha yake, siri ya mpango wa Mungu kwenye ndoa yake, siri ya mpango wa Mungu kwenye utumishi wake, siri ya Mungu kwenye maisha yake. Hayupo mwanadamu anayeweza kufungua kitabu kilichobeba mpango wa maisha yake. Hayupo. Akili au fedha au uzoefu haviwezi kufungua kitabu chenye siri ya mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Haiwezekani. Juu ya ndoa yako haiwezekani. Juu ya utumishi wako haiwezekani. Haiwezekani. Yohana analia na sisi tunalia. Lakini baadaye Yohana anasikia sauti ya mmoja kati ya wazee. Napenda hayo maneno. Sauti iliyobeba faraja, kwa sababu ni sauti ambayo inaleta ufumbuzi, inaleta utatizo, inaleta utatuzi wa tatizo na sio kuchochea changamoto. Sauti ya mzee haitakiwi kuongeza majeraha. Sauti ya mzee haitakiwi iongeze hofu. Sauti ya mzee ipo kuombea watu. Sauti ya mzee ipo kurejesha matumaini kwa waliodhoofika. Sauti ya mzee ipo kufariji, ipo kufariji, ipo kufariji. Nimejiuliza sana, kwa nini haikuwa sauti ya malaika? Kwa nini sio sauti ya Mungu moja kwa moja na Yohana yuko mbinguni? Kwa nini?
Maana hata Musa alipochoka, Musa alichoka, huduma imemuelemea. Mungu hakumwambia ongeza sheria au tunga sheria mpya. Mungu alimpa wazee watakaomsaidia kubeba mzigo wa huduma. Kachukua roho ya Musa akaingiza kwa wazee waweze kusaidiana mzigo wa huduma. Kuna watu leo hii wanang'ang'ania Mungu awape mafunuo, funga, Mungu aseme nao, lakini wanaacha kusikia sauti ya wazee. Mchungaji kila siku anahubiri, watu wanasema na Mungu, unaacha kusikia hayo, lakini unataka Mungu akusemeshe tu. Mungu hakumsemesha Yohana kule, wala hakumtuma malaika. Aliinua mzee mmoja. Mwangalie jirani yako, mwambie sikiliza sauti ya wazee. Rafiki yako anaweza kuwa mzee amebeba sauti ya faraja ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Inawezekana familia yako imepoteza faraja. Inawezekana taifa letu limepoteza faraja. Inawezekana kanisa letu limepoteza faraja. Mungu hatumii wazee, bali anamtafuta mzee huyu mmoja. Mi sijui katika ukoo wenu mna wazee wangapi, lakini ni mzee yupi anayeguswa na matatizo ya ukoo? Sijui kwenye kanisa lenu mna wazee wangapi, lakini ni wazee wangapi wanaoguswa na changamoto na mambo ya dhambi kwenye kanisa lenu? Sijui kwenye taifa lenu mna wazee wangapi, lakini ni wazee wangapi wanaoguswa na changamoto za taifa hili? Ni wazee wangapi? Katika kanisa mna wazee wangapi? Wote kazi yao ni kuchochea magomvi, wote kazi yao ni kugawanya watu, wote kazi yao ni chuki na husuda. Mungu anatafuta mzee mwenye sauti ya faraja, na sauti ya faraja ni sauti inayotuliza vurugu. Sauti ya faraja ni sauti inayokwenda kutatua changamoto, lakini sio kuongeza changamoto, sio kuongeza changamoto. Sasa sio kila sauti ya mzee kama nilivyosema imebeba faraja ya Mungu. Kuna wazee wengine wapo lakini hawaguswi na changamoto za kanisa, hawaguswi. Wao wapo tu, mambo yao yamewanyokea wao hivyo. Kuna wazee kwenye taifa hawaguswi na changamoto za nchi, wao mambo yao yameshakaa vizuri basi. Kuna wazee kwenye ukoo hawaguswi na changamoto za ukoo, hawaguswi. Mungu anaye mzee mmoja tu, mzee mmoja kwenye ukoo. Mungu anaye mzee mmoja kwenye kanisa. Mungu anaye mzee mmoja kwenye taifa, ambaye yeye sauti yake imebeba faraja kwa kilio cha wananchi, imebeba faraja kwa kilio cha watu wa kanisani. Sauti ya mzee mmoja imebeba kilio cha watu wa ukoo wenu, cha watu wa ukoo wenu. Biblia haisemi wazee wote waliniambia. Biblia inasema mmoja kati ya wale wazee akasimama. Hii inaonyesha kwamba Mungu anaweza kutumia mtu mmoja kubadilisha historia ya maisha yako. Mungu anaweza kutumia mzee mmoja tu kwenye nchi hii akageuza historia ya taifa letu. Mungu anaweza kumtumia mchungaji mmoja tu kwa neno lake, ukashangaa maisha yako yamebadilika. Ndio maana nataka kukwambia, kosa vitu vyote, usikose ibada, kwa sababu Mungu huwa anatumia wazee. Mchungaji anaweza akahubiri lisaa lizima, lakini akazungumza neno moja tu ambalo likakuchomoa maisha yako yote, ukasema leo nisingekuwa nimeenda ibadani, ningelipata wapi neno la namna hii? Oh, Mungu anao watu wanaoweza wakatamka neno na likakuvusha. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuinulie mzee wa namna hiyo kwenye taifa hili. Mungu atuinulie mzee wa namna hiyo kwenye kanisa lake. Mungu atuinulie mzee wa namna hiyo kwenye koo zetu. Tunahitaji sauti ya wazee yenye faraja ya Mungu aliye hai, itakayoleta solution kwenye changamoto za taifa, itakayoleta solution kwenye changamoto za kanisa, itakayoleta solution kwenye changamoto za ukoo, na sio sauti ya wazee inayokwenda kuvuruga ukoo, na sio sauti ya wazee inayovuruga kanisa la Mungu aliye hai, sio sauti ya wazee inayovuruga taifa la Mungu aliye hai. Hapana, hapana. Sasa neno Moja tu la Mungu kinywani mwa mfungwa. Nikutolea mfano. Yusufu alipokuwa gerezani, taifa lote liko kwenye sintofahamu, lakini mwenye solution ya changamoto ya taifa yuko gerezani. Yusufu yuko gerezani, ndio amebeba sauti yenye faraja kwa taifa la Misri, lakini yuko gerezani. Nikawa nafikiria sana kama Farao ndio angetoa amri kwamba huyu ana kesi hiyo ya kubaka, ametaka kubaka mke wa ofisa wangu. Unajua charges au hukumu iliyokuwa inamkabili Yusufu ni kifo, ni kifo. Kwa hiyo kama Farao angesema huyu bwana auawe, manake taifa lilikuwa linakosa sauti iliyobeba faraja ya Mungu. Lakini kwa rehema za Mungu Yusufu alitolewa gerezani, akaenda mpaka ikulu, akaenda mpaka ikulu. Na unajua Farao ikulu alikuwa na wazee wengi, lakini sauti zao hazikuwa zinaleta faraja kwenye taifa la Misri. Sauti zao zilikuwa zinaleta vurugu kwenye taifa la Misri. Lakini Yusufu mfungwa anatolewa gerezani, anazungumza neno moja tu kwa mfalme, na lile neno lilikuwa limebeba faraja ya Mungu kwa taifa la Misri. Taifa likapona na dunia nzima wakaja kuchukua chakula wapi? Misri. Tunahitaji mzee mmoja mwenye sauti iliyobeba faraja ya Mungu aliye hai, kwa sababu niliwahi kukwambia hitaji kubwa la mwanadamu sio pesa, hitaji kubwa la mwanadamu sio cheo, ni faraja ya Mungu aliye hai. Unaweza kuwa na pesa, ukikosa faraja, tunawaona wenye pesa wanajinyonga. Unaweza kuwa na elimu, ukikosa faraja, elimu yako haikusaidii kitu. Unaweza kuwa na kila kitu, lakini ukikosa faraja, mimi nakwambia tunahitaji faraja ya Mungu aliye hai. Iko wapi sauti iliyobeba faraja na kurudisha matumaini kwa vijana wa taifa hili? Iko wapi sauti iliyobeba faraja ya Mungu aliye hai itakayookoa wamama wa taifa hili? Iko wapi sauti iliyobeba faraja ya Mungu aliye hai? Iko wapi? Sasa katika stori hii kuna mambo kadhaa ya kujifunza. Kuna mambo kadhaa ya kujifunza. Jambo la kwanza, uzoefu wa wazee. Uzoefu wa wazee. Mungu anachotaka kwa wazee sio umri wao, sio umri wao. Kwamba eti una miaka mingi sana, una mvi, unaweza ukawa mtu mzima lakini ukawa hovyo vile vile. Uko kanisani unafanya mambo ya hovyo hovyo tu. Uko kwenye siasa unafanya mambo ya hovyo hovyo tu. Mungu anachotaka kwa wazee sio umri wao. Mungu anataka uzoefu wao wa kiroho. Mungu anataka uzoefu wao wa kiroho katika kutembea na yeye, uzoefu wao wa kiuchumi. Mungu anataka watumie uzoefu wao wa kisiasa vizuri, uzoefu wao wa kindoa vizuri, uzoefu wao wa kifamilia vizuri. Mtu anakuja, wewe umekaa kwenye ndoa miaka 20, anakuja anakwambia mama, nimekuja nina changamoto na mume wangu na nini. Sasa kwa nini anakutesa tesa? Si achana naye, tafuta mwingine. Huyo ni mzee huyo. Unakuja kwa baba mchungaji, umekuja unategemea uipate sauti iliyobeba faraja ya Mungu kwa habari ya ndoa yako. Hapo anakuambia kwani uwe mwanaume anakutesa tesa nini? Si umwache tu. Umwache, endelea na maisha yako. Ni sauti sawa, lakini imekosa faraja ya Mungu aliye hai. Imekosa faraja ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anachotafuta kwa wazee, anachotafuta ni uzoefu wao. Kuna wazee waliotutangulia kisiasa, kuna wazee waliotutangulia kiuchumi, kuna wazee waliotutangulia kiroho, kuna wazee waliotutangulia kimafanikio. Mungu anachotaka uzoefu wetu ili kujenga kizazi kinachokuja. Tusiutumie uzoefu wetu vibaya ndani ya kanisa. Hatukupita hii njia kwa bahati mbaya. Glory be to God. Uzoefu wao Unaweza kuleta faraja kwa kutoa majibu katika changamoto zinazowakabili watu. Mungu anategemea uzoefu wako wa kisiasa, uzoefu wako wa kiimani, uzoefu wako wa kiuchumi ulete majibu kwenye changamoto za watu wa Mungu, kwenye changamoto za watu wa Mungu. Wazee katika Ufunuo wa Yohana ni ishara ya watu walio na uzoefu wa kimungu. Wale wazee 24 wanaonekana kuwa karibu na Mungu, karibu na kiti cha enzi, wamevaa mavazi meupe, taji wamevaa pale, wamekaa karibu na Mungu, wana uzoefu. Lakini Yohana analia, amepoteza matumaini, na wao wapo wanamwangalia. Yohana hajui afanye nini. Kabla hajaanguka kabisa, wakati wazee wengine wanamwangalia, wanacheka cheka, wanafurahi, akanyanyuka mzee responsible, mzee mwenye kuwajibika, akamwambia kijana, usilie, usilie. Sisi wazee tuna experience. Tumemuona Mungu akifanya kazi, tumemuona Mungu akishinda, tumemuona Mungu akipambana. Usilie kijana, usilie, usilie. Kwa sababu gani? Anamwambia hivi, Simba aliye wa kabila la Yuda, wa shina la Daudi, ameshinda, ameshinda. Neno lile lilibeba faraja. Sauti ya mzee ilibeba faraja ya Mungu kwa Yohana. Mmoja kati ya wazee akaniambia, usilie, usilie. Yuko wapi mzee anayeweza kuwaambia vijana kwenye nchi hii kwamba msilie, akawapa suluhisho la matatizo yao? Yuko wapi mzee ndani ya kanisa anaweza kuambia vijana msilie, akawaeleza suluhisho la matatizo yao? Yuko wapi mzee katika ukoo? Katika ukoo yuko wapi mmoja kati ya wazee kwenye taifa hili mwenye neno la faraja iliyobeba mwenye sauti iliyobeba faraja ya Mungu aliye hai? Hii ndugu zangu ni tabia ya watu waliokaa karibu na Mungu. Huinua waliovunjika, huleta tumaini, huona mbele kuliko wengine, kuliko wengine. Kuna watu leo hii wakikuona unalia watakuongezea hofu, watakuongezea maumivu, watakuongezea hali ya kukata tamaa, watakuongezea maneno mabaya. Lakini watu waliokaa mbele za Mungu huleta imani, huleta faraja, huleta maono ya ushindi. Wewe ni mzee wa aina gani kwenye taifa hili? Wewe ni mzee wa aina gani kwenye kanisa hili? Wewe ni mzee wa aina gani kwenye ukoo? Ni mzee unayechochea chuki? Ni mzee unayepeleka tu mambo ya hovyo? Au ni mzee uliobeba sauti yenye faraja ya Mungu aliye hai? Anamwambia usilie, usilie, usilie. Wazee wengine walikuwa wapi? Nikawa najiuliza walikuwa wapi? Wanakula bata na mkate tu namna hii, wanamwangalia Yohana anavyolia. Kwa sababu gani? Wao mambo yao ni safi, mambo yao ni safi. Hawajali vijana wanakufa kwenye dhambi, hawajali vijana wanahangaika, hawajali. Lakini anasema mmoja kati ya wazee akasimama akasema, hapana, siwezi kuacha taifa langu liangamie, siwezi kuacha kanisa langu liangamie, siwezi kuacha vijana wateketee. Akamwambia usilie, lipo tumaini kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Hatutaki wazee waongo kanisani, hatutaki wazee waongo kwenye ukoo, hatutaki wazee waongo kwenye nchi. Tunataka wazee wanaoweza kuleta solution ndani ya kanisa na kuwaambia vijana, mtumaini Mungu aliye hai. Glory be to God. Jambo la pili tunalojifunza, suluhisho la tatizo huleta faraja ya kweli. Suluhisho la tatizo huleta faraja ya kweli. Jambo la pili, suluhisho la tatizo huleta faraja ya kweli. Maana yake nini? Kuna faraja ya kweli na kuna faraja bandia. Kama kwenye ndoa yako hakuna suluhisho la tatizo, mambo yanafunikwa funikwa tu, hakutakuwa na faraja ya kweli, kutakuwa na faraja ya bandia tu, bandia tu. Yohana aliona kitabu, aliona mihuri imefungwa kwenye kile kitabu, aliona ukimya kule mbinguni, aliona kushindwa kwa viumbe wote, akatafsiri kwamba hali hiyo Kama hakuna tumaini. Lakini mzee mmoja akamwambia, usilie. Yohana aliona ugumu wa hali, lakini hakuona tafsiri ya Mungu juu ya hali hiyo, juu ya hali hiyo. Tatizo si kile unachokiona, bali namna unavyotafsiri mambo. Tatizo sio ugumu unaopitia, ni namna unavyotafsiri mambo. Unaweza kuona kuchelewa, lakini Mungu anaona maandalizi. Mungu anaona maandalizi. Oh, nachelewa kuoa, nachelewa sijui kufanya biashara, nachelewa. Kumbe Mungu anaona maandalizi. Nachelewa huduma, unakimbilia kuanza kufungua kanisa. Kumbe Mungu yeye anaangalia maandalizi. Unaweza kuona kufungwa kwa milango, lakini Mungu anaona ulinzi. Angefungua hiyo milango ungeangamia. Kwa hiyo wewe unaona kufungwa kwa milango, lakini Mungu anaona ulinzi aliyokuwekea. Ulinzi aliyokuwekea. Unaweza ukaona kilio, lakini Mungu anaona ushuhuda. Wewe unalia, unalia, unasikia maumivu, lakini Mungu anachoona, anaona ushuhuda. Ndio maana Daudi anasema, nalimuita Bwana, Zaburi ya 40, akaniinamia, akasikia kilio changu, akaitoa miguu yangu kutoka kwenye shimo la utelezi, akanitoa kwenye shimo, akaiweka miguu yangu kwenye mwamba. Alafu akaweka wimbo wa ushuhuda, wimbo wa sifa kinywani mwangu. Glory be to God. Alafu anasema wengi wataona, watamwamini Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Inawezekana unalia kwa sababu ya magonjwa, inawezekana unalia kwa sababu ya hali ya kiuchumi, inawezekana unalia kwa sababu ya changamoto za ndoa, lakini Mungu yeye anaona ushuhuda kwenye ndoa yako. Utafika wakati utawasaidia wanawake vijana ambao ndio wanaingia kwenye ndoa. Utawaambia, mwanangu, vumilia, vumilia, haya ni mapito tu, kwa sababu Mungu aliye hai anatengeneza ushuhuda. Hakuna ushuhuda unaokuja kistarehe, haupo. Ushuhuda unakuja kwa machozi, kwa machozi, kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikwambia mpaka hapa nilipofika kihuduma nimelia mara ngapi na nimelia kwa matukio gani, huwezi kuamini. Lakini ukiniona hivi nimevaa suti, unaweza ukaona huyu na ukasema da, mchungaji huyu ni kweli Mungu amenibariki, lakini hujui kilio nilichopita, hujui, hujui. Nimelia sana, lakini Mungu alitengeneza ushuhuda. Mungu ameweka wimbo wa sifa kinywani mwangu. Nikimwambia Bwana na kutukuza, na maanisha, kwa sababu ameweka wimbo wa sifa kupitia machozi, kupitia machozi, kupitia maombi, maombi ya jasho, ya jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu siku moja akaniambia, baba, wewe nakuona tu ni mtu ambaye yani katikati ya changamoto umekaa tu, yani mimi nakata tamaa mapema. Moyoni tu nikamwambia, hujui ushuhuda Mungu anautengeneza kwa machozi na kilio, kwa magoti. Ushuhuda hauji hivi, hauji hivi. Mama yangu alikuwa na kanga yake, sisahau mpaka leo, anasema usinione nimetulia mwanangu, mengi nimevumilia. Ushuhuda. Watoto wa siku hizi hawataki uvumilivu, hawataki uvumilivu, wala hawataki kuripea mambo. Gari imeharibika, tupa huko, unatengeneza tena, nunua mpya. Simu imeharibika, acha, tupa, nunua toleo jipya. Sijui nini maele, mke tupa, lete mke toleo jipya. Hapana wanangu, hatuendi namna hiyo, hatuendi namna hiyo. Hakuna mke wa toleo jipya. Mke ni yule yule, mume ni yule yule. Glory to God. Yeah. Mzee alimwambia Yohana usilie, alafu hakuishia hapo, akamwambia tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, ameshinda. Hiyo ni statement iliyojaa faraja ya Mungu. Hampi faraja Yohana kwa maneno ya bla bla kwamba oh, sijui kesho itakuwa, sijui kesho tutafanya nini. Hakuna. Anampa faraja kupitia neno la Mungu aliye hai. Anamwambia usilie. Kwa nini? Kwa sababu tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, ameshinda. Hatuzungumzii ushindi utakaokuja, yani ameshinda tayari dhidi ya magonjwa yako, ameshinda tayari dhidi ya pepo la umaskini, ameshinda tayari dhidi ya changamoto kwenye ndoa yako, ameshinda.
Msiruhusu watoto watoe kwenye uwepo wa Mungu. Utapitwa na vitu ambavyo havitarudi tena, havitarudi tena. Shetani mara nyingine huwa anatumia watoto tu akuvuruge vuruge, akuvuruge vuruge. Kwa hiyo watulize, kaa, sikia neno la Mungu. Faraja ya kweli inakaa kwenye ufunuo wa neno la Kristo, lakini sio maneno mazuri mazuri. Faraja ya kweli inakaa kwenye ufunuo wa neno la Kristo. Kama faraja inatoka kwenye fedha, kama faraja inatoka kwa watu, kama faraja inatoka kwenye mazingira, ni sawa, hiyo faraja huwa ina mwisho. Lakini faraja inayotoka kwenye neno la Mungu, faraja inayotoka kwenye ushindi wa Kristo, hiyo faraja inadumu milele. Anasema simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda, ameshinda. Hebu ondoka na huo ufunuo. Ameshinda, ameshinda dhidi ya magonjwa, ameshinda dhidi ya dhambi, ameshinda dhidi ya umaskini, ameshinda dhidi ya magomvi na kila kitu, ameshinda dhidi ya majini na mapepo. Sauti iliyomfariji Yohana haikutoka kwa watu wasio na uzoefu na Mungu, ilitoka kwa mtu mzee mwenye uzoefu na Mungu aliye hai, mzee aliyekuwa anajua kwamba Mungu anaokoa, mzee aliyekuwa anajua kwamba kwa Mungu kuna ushindi, hakuna kushindwa, mzee aliyekuwa anajua kwamba kwa Mungu mwisho huwa ni mzuri na kwa Mungu kuna suluhisho. Sauti yoyote itakayoleta faraja katika familia au ukoo au taifa ni ile sauti inayotoka kwa mzee anayejua suluhisho la kweli juu ya changamoto zinazowakabili watu, wanafamilia au taifa, na hatimaye akalisema suluhisho. Chukua hiyo vizuri. Sauti yoyote itakayoleta faraja katika familia, katika ukoo, katika taifa ni ile sauti inayotoka kwa mzee anayejua suluhisho la kweli juu ya changamoto zinazokabili taifa, juu ya changamoto zinazokabili kanisa, juu ya changamoto zinazokabili familia. Mzee na baada ya hapo akalitamka hilo suluhisho. Mzee ambaye anajua suluhisho la mgogoro wa familia alafu asilitamke suluhisho, huyo mzee anahujumu familia. Mzee ambaye anajua suluhisho la kanisa alafu anaogopa sijui watu wataniangaliaje, watu watasemaje, anaacha kanisa linakufa, huyo mzee anahujumu kanisa. Lakini huyu mzee aliamua kusema suluhisho kwamba tatizo hili Yohana liko suluhisho, na mimi kama mzee nitalisema hilo suluhisho kwamba yuko mtu mmoja, simba wa kabila la Yuda, huyo ameshinda, ameshinda, ili taifa litoke kwenye hizi changamoto, ili kanisa litoke kwenye changamoto. Usiende kwa waganga, usiende kutafuta mapepo, mtafute simba wa kabila la Yuda. Haleluya kwa mwana kondoo. Na huu ndio ushauri wangu kwako. Umelia kwa ajili ya ndoa yako, umelia kwa ajili ya nchi yako, umelia kwa ajili ya watoto wako, umelia kwa ajili ya hali yako. Nataka nikwambie usilie, futa machozi, pangusa machozi. Kwa nini? Kwa sababu simba aliye wa kabila la Yuda, oh, ameshinda. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Neno la faraja, ndugu zangu, kwa waliovunjika hubebwa na watu wenye uzoefu na Mungu. Si kila mzee anaweza kutoa sauti ya faraja, hakuna. Anaweza kutoa sauti, lakini isiwe sauti yenye faraja ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni sauti isiyo na suluhisho la matatizo kwenye taifa letu. Ni sauti ya mzee, lakini haina suluhisho la matatizo kwenye kanisa. Ni sauti ya mzee, lakini haina suluhisho kwenye matatizo ya ukoo. Kwa hiyo ni sauti, lakini imekosa faraja ya Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu haina suluhisho. Ni sauti ya ubabaishaji, ni sauti hewa hewa tu. Hatuhitaji sauti ya namna hiyo. Jambo la tatu, uthubutu wa mzee. Tunajifunza uthubutu wa mzee. Kumbuka tafsiri ya mzee. Hata wewe unaweza kuwa mzee kimajukumu ya kiroho. Uthubutu wa mzee. Unaona mambo yanaharibika kanisani, lakini unaona haya kusema. Unaona unashindwa kuthubutu kukemea mtu anayeharibu kanisa la Mungu, unashindwa. Uthubutu wa mzee.
Kujua suluhisho la tatizo ni jambo moja. Chukua hii vizuri, isikupite. Kujua suluhisho la tatizo ni jambo moja, lakini ujasiri wa kulisema hilo suluhisho ni jambo jingine. Unajua kabisa huyu mama kwenye ndoa ndio ana matatizo. We kama mzee unakwenda pale unaogopa kusema, unaogopa kusema, huna sauti ya faraja. Tunahitaji mzee mwenye uthubutu anayeweza kusema wewe umekosea, hili ni kosa, hii utaangamiza ndoa, hii utaangamiza kanisa, hii utaangamiza taifa. Tunahitaji mzee mwenye uthubutu ndani ya kanisa. Tunahitaji mzee mwenye uthubutu kwenye ukoo. Tunahitaji mzee mwenye uthubutu kwenye taifa, anayeweza kujua tatizo, akajua suluhisho na akalisema suluhisho kwa ujasiri wote. Ndiyo maana fahari ya wazee ni mvi zao, kwa sababu hawana cha kuogopa, hawana. Watasema kulionya kanisa, watasema kuwaonya vijana, watasema kuwaonya wazee wenzao, watasema kuleta suluhisho katikati ya sintofahamu. Glory be to God. Yohana anasema mmoja kati ya wale wazee akaniambia, nikajiuliza kwa nini wazee wengine walikaa kimya? Kwa nini? Wakati wanamuona Yohana anahangaika, wakati wanamuona Yohana ana matatizo, wanajua solution lakini hawana uthubutu wa kusema. Wanajua jawabu la changamoto ya Yohana lakini hawana uthubutu wa kusema. Mzee aliona kile ambacho Yohana hakuwa amekiona. Yohana aliona tatizo, mzee aliona ushindi. Yohana aliona mihuri imefungwa, aliona ukimya, alimuona simba wa Yuda. Lakini Yohana aliona mihuri, aliona kufungwa, aliona ukimya, lakini mzee alimuona simba wa kabila la Yuda ambaye ameshinda. Mzee aliona suluhisho la matatizo. Mzee angeweza kunyamaza, lakini akaona kimya chake kama mtu mwenye uzoefu kitapoteza vijana. Kimya chake kama mtu mwenye uzoefu kitaangamiza taifa. Kimya chake kama mtu mwenye uzoefu kitalitokomeza na kuliangamiza kanisa. Kanisa. Kwa hiyo kanisa. Kwa hiyo mzee akaamua kuthubutu na kulisema faraja, kulisema suluhisho ambalo lilipelekea faraja. Ndugu zangu, mzee alipeleka faraja ya kweli kwa Yohana kwa kulisema suluhisho lililopeleka na kukomesha struggle na changamoto ya Yohana. Watu waliokomaa kiroho, ndugu zangu, huona zaidi ya mazingira. Ndiyo maana ushauri wa kiroho ni muhimu. Viongozi wa kiroho ni wa muhimu, usiwadharau. Wazee wa imani ni wa muhimu, kwa sababu wakati mwingine ukiwa kwenye maumivu huwezi kuona vizuri hali yako ya kiroho, kwa sababu una maumivu, una masononeko. Unahitaji wazee waliotulia wanaoweza kukuonyesha njia ya kutoka kwenye changamoto, njia ya kutoka kwenye changamoto. Taifa linapokuwa kwenye maumivu, tunahitaji wazee ambao wana utulivu wa moyo watakaoweza kuonyesha njia. Kanisa linapokuwa linapitia mambo magumu, tunahitaji wazee ambao hawana maumivu, wakatoa miongozo bila hasira, bila chuki, bila mhemko, ili kanisa lipone. Mungu angeweza kumwonyesha Yohana maono moja kwa moja bila sauti, lakini alitumia sauti kwa kuwa kabla ya macho kuona, moyo lazima usikie, moyo lazima usikie. Ndio maana anasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu aliye hai. Na ndio maana Mungu ananitumia mimi mzee hapa kuachilia neno lake ili kukutoa kwenye changamoto unayopitia. Jambo la nne na la mwisho, shetani huharibu sauti ya wazee. Chukua hii. Wewe mzee uliye hapa, sijui Eugene, sijui nani, yuko hapa mzee, chukua hii vizuri. Shetani huharibu sauti za wazee. Sauti za wazee. Tony, chukua hii. Shetani huharibu nini? Shetani huharibu nini? Sauti ya wazee. Sauti za wazee zikiharibiwa na shetani zinakosa Au zinapoteza faraja ya Mungu. Maana yake zinakosa suluhisho kwenye changamoto, kama ni kwenye ndoa, kama ni kanisani, kama ni kwenye taifa. Ukiona sauti za wazee hazina suluhisho kwenye changamoto, kwenye nchi au kwenye kanisa, ujue shetani ameharibu sauti za wazee. Kwa sababu hiyo zimekosa faraja, kwa sababu hiyo zimekosa suluhisho la kweli juu ya matatizo yanayoikabili nchi au yanayokabili kanisa au yanayokabili ukoo. Ni sauti inakuwa ya wazee, lakini ni sauti zisizoleta suluhisho katikati ya changamoto. Ni sauti lakini zinapotosha mwelekeo, zinapotosha mwelekeo kwenye kanisa, kwenye taifa. Kama unabisha, we angalia kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Yule nabii mzee alimuona kijana, mtu wa Mungu, mtumishi, amejaa nguvu za Mungu vizuri, amekwenda amefanya kazi ya Mungu na Mungu akajidhihirisha. Watoto wake wakamwambia yule mzee, kuna mtu wa Mungu amekuja hapa amefanya maajabu. Mzee akauliza yuko wapi? Wakamwambia amekwenda njia hii hapa. Mzee akachukua punda wake akamfuata. Alipofika akamsimamisha, akamwambia wewe ndio yule mtu wa Mungu? Akamwambia ndio mimi. Akamwambia Mungu ameniambia, na mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe. Mungu ameniambia rudi uende ukale chakula nyumbani kwangu. Yule mtu wa Mungu akamwambia, Mungu hakuniambia hivyo. Mungu amenituma kazi yake na akaniambia nisile mahali popote, nigeuke nirudi. Yule mzee alikuwa ameshaharibiwa na shetani, hana suluhisho, amebeba uharibifu, amebeba uharibifu. Akamwambia, na mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe, Mungu ameniambia twende turudi. Yule mtu wa Mungu akamwamini, wakarudi. Akala kile chakula. Alipokula kile chakula, sauti ya Mungu ikaja tena, nikamwambia hapo ndio mwisho wako. Na alipotoka tu akaruliwa na simba akafa namna hiyo. Nini nataka nikwambie? Nataka nikwambie hivi, sauti ya mzee yeyote, sauti ya mzee yoyote ambayo haijabeba suluhisho la changamoto kwenye taifa, haijabeba suluhisho la changamoto kwenye kanisa, haijabeba suluhisho la changamoto kwenye ukoo, hiyo sio sauti ya Mungu iliyobeba faraja. Ikatae, itakuua. Ikatae. Sauti ya mzee yoyote kwenye nchi, kwenye taifa, kwenye kanisa, kwenye ukoo, kwenye familia ambayo haijabeba suluhisho la kweli, haina faraja ya Mungu, haina faraja ya Mungu, ikatae. Mzee huyu kwenye Wafalme huyu, sauti yake haikuwa imebeba faraja ya Mungu kwa sababu haikuwa na suluhisho la kweli, ilibeba maangamizi. Ilikuwa inamuua mtu wa Mungu, ilikuwa inaua huduma ya mtu wa Mungu, ilikuwa inaua. Sauti ya mzee inayoua ndoa yako ikatae. Sauti ya mzee inayoharibu kanisa ikatae. Sauti ya mzee inayoharibu taifa ikatae, kwa sababu ni sauti iliyokosa faraja ya Mungu, ni sauti ambayo haina matumaini, haina matumaini. Tunahitaji sauti ya mtu mmoja anayeweza kutupa suluhisho la matatizo kwenye taifa letu, anayeweza kutupa suluhisho la kweli na akalinena bila haya ndani ya kanisa, kuleta faraja kwa watu wa Mungu. Yohana anaambiwa usilie. Kwa nini? Sio kwa sababu tu ya kupewa ahadi feki feki. Anaambiwa simba aliye wa kabila la Yuda ameshinda, ameshinda, ameshinda. Wanangu, na ujumbe tu kidogo mchana huu wa leo kwamba usilie, usilie, usilie. Simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kufungua kile kitabu na zile mihuri yake saba. Inawezekana, inawezekana kabisa. Maisha ni fumbo, maisha ni siri, na siri ya maisha ya mwanadamu haifunguliwi kwa nguvu ya binadamu. Siri ya maisha ya binadamu haifunguliwi kwa fedha. Siri ya maisha ya binadamu haifunguliwi kwa vyeo.
Siri ya maisha ya taifa letu haifunguliwi na wanasiasa, bali inafunguliwa na Kristo mwenyewe. Yuko wapi mchana wa leo Simba aliye wa kabila la Yuda aweze kufungua taifa hili? Yuko wapi mchana wa leo Simba wa kabila la Yuda anayeweza kufungua kitabu cha maisha yako na ukaanza upya? Inawezekana kabisa. Nguvu za giza zimeweka muhuri kwenye maisha yako kwamba magonjwa haya hayataondoka. Inawezekana nguvu za giza zimeweka muhuri kwamba ndoa hii haitafika mahali popote. Inawezekana kuna muhuri umegongwa kwamba kanisa hili halitafika mahali popote. Nataka nikwambie namna hii, yupo Mungu anayeweza kuvunja mihuri yote. Mchana huu wa leo yuko tayari kuvunja kila muhuri wa magonjwa ambao umegongwa juu ya maisha yako. Yuko tayari kuvunja muhuri wa umaskini ambao umegongwa kwenye maisha yako kwamba utakuwa maskini forever. Yuko tayari kuvunja muhuri wa ugumba kwamba wewe hutazaa maisha yako yote. Oh, waliweka muhuri kwenye tundu alilowekwa Daniel kule, mle ndani kuna simba, wakaweka muhuri. Maana yake wewe hutoki, maana yake wewe ni wa kwetu, maana yake wewe huna mahusiano tena na Mungu. Lakini simba aliye wa kabila la Yuda, oh, alivunja ule muhuri, akamwambia Daniel, Daniel, chomoka huko uliko. Lakini Yesu Kristo alizikwa pale, wakaweka jiwe, wakagonga muhuri. Lakini siku ya tatu mamlaka ya Mungu aliye hai ikavunja ule muhuri na kumwambia Yesu, chomoka huko ulikotoka. Ni nani leo amewekwa kwenye kaburi? Ni nani leo amewekwa kwenye jeneza wakagonga muhuri? Mamlaka ya Mungu aliye hai iko mahali hapa kukutoa kwenye hilo jeneza. Mamlaka ya Mungu iko mahali hapa kukutoa kwenye kifungo cha magonjwa. Mamlaka ya Mungu iko mahali hapa kuvunja huo muhuri ambao wanakumiliki, wanasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu hatamtumikia Mungu aliye hai, hatampenda Mungu aliye hai. Leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tunavunja muhuri wa mapepo, tunavunja muhuri wa majini, tunavunja muhuri wa wachawi, tunavunja mihuri ya giza, tunavunja mamlaka zote za mapepo in Jesus name. Yuko wapi mwanapotas mwenye hasira anayesema, mchungaji, nimepokea hasira ya kiroho rohoni mwangu, sihitaji kuona muhuri wowote wa kiganga unaofanya kazi kwenye maisha yangu. Oh, ninamwamini Simba wa kabila la Yuda ameshinda kwa ajili yangu ili kuachilia mamlaka yake kwenye taifa la Tanzania. Haleluya kwa mwana kondoo. Ungekuwa umeshasimama kwa miguu yako, wanakwaya mngekuwa mmeshatupa wimbo wa kuabudu, na wao ungekuwa umeshasogea hapa mbele. Sogea madhabahuni pa Bwana. Nahitaji kumwona mtu anayechangamka, nahitaji kumwona mtu anayenielewa. Hebu sema, mchungaji, oh, nimegongwa mihuri maisha yangu kwamba ndoa yangu haitakaa iwe na furaha. Kuna muhuri wa adui kwenye maisha yangu kwamba nitakuwa mtu wa vita tu daima, kwamba oh, nitakuwa tu mtu wa tabu. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, mamlaka yake ni ya milele, mamlaka yake haina mwisho, mamlaka yake inapita mamlaka zote. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, mikono yako kwa Bwana namna hii, macho yako umefunga na kumwabudu Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo, haleluya kwa mwana kondoo, mwabudu Mungu aliye hai.
Hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Yes. Wewe na Mungu, wewe na Mungu, wewe na Mungu. Itafute mamlaka ya Mungu aliye hai. Mtafute Simba wa Yuda, Simba wa kabila la Yuda. Mtafute Simba aliye wa kabila la Yuda. Amevunja mamlaka zote za giza. Yes, malaika wa Bwana, kamata mamlaka zote za kuzimu.
Yes. Sikiliza kwa makini. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa kabisa. Uko kwenye struggle, uko kwenye struggle, unahangaika, unahangaika. Kila ukitukuruka hausogei, hausogei. Uko muhuri, watu wamegonga kwamba huyu hatafanikiwa kibiashara, huyu. Uko muhuri. Inawezekana kabisa kuna muhuri umegongwa kwamba wewe ni wa kwao. Unajitahidi kumtafuta Mungu lakini unarudi kule kule. Kuna muhuri umegongwa. Wanasema utatuachaje wewe, utatuachaje? Wewe ni wa kwetu, wewe ni wa babu zetu, wewe ni wa miungu yetu. Unatuachaje? Unatuachaje? Huo ni muhuri umegongwa. Inawezekana kuna muhuri umegongwa wa magonjwa, magonjwa, magonjwa hayakauki. Kuna muhuri umegongwa kwamba wewe utakuwa ni wa kuugua kila leo. Kuna muhuri umegongwa wa magonjwa. Inawezekana kuna muhuri wa ufukara na umaskini. Kila ukihangaika wanakwambia wewe hutazidi hapa, wewe ni maskini tu, wewe ni maskini tu, wewe ni maskini tu, wewe ni maskini tu. Unalia, unalia, unalia kama Yohana, unalia. Lakini nataka nikwambie namna hii, iko mamlaka inayozidi mamlaka zote. Simba aliye wa kabila la Yuda ndiye tunayemtangaza mchana huu wa leo. Hakuna uganga wala hakuna uchawi katika portals. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo huo muhuri wa kukumiliki majini, mapepo ya ukoo yanayosema kwamba wewe ni wa kwao. Sasa naachilia mamlaka ya Simba wa kabila la Yuda, naachilia mamlaka ya Simba wa kabila la Yuda, mamlaka ya Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti, ikavunje mamlaka ya umiliki, ikavunje mamlaka ya umiliki, ikavunje mamlaka ya magonjwa, ikavunje muhuri wa magonjwa, ikavunje muhuri wa umaskini, ikavunje muhuri wa mateso, ikavunje muhuri wa mateso kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, na kutoa kwenye hilo kaburi, na kutoa kwenye hilo kaburi, na kutoa kwenye hilo jeneza, na kutoa kwenye haya magonjwa, na kutoa kwenye huo umaskini, na kutoa kwenye huo utasa, na kutoa kwenye hiyo struggle, na kutoa kwa damu ya mwana kondoo, na kutoa sasa kwa mamlaka ya Simba wa Yuda, kwa mamlaka ya Simba wa Yuda, kwa mamlaka ya Simba wa Yuda. Yeye ameshinda kifo na mauti. Shina la Daudi ameshinda kifo na mauti. Oh, ninakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Ninakomesha tena kwa damu ya mwana kondoo, hayatainuka tena. Roho ya magonjwa haitainuka tena, roho ya kuonewa haitainuka tena, roho ya umaskini haribika kwa damu ya mwana kondoo. Vizuizi vya huduma kwa Mungu aliye hai haribika kwa damu ya mwana kondoo. Tunavunja mipaka ya giza, tunavunja mipaka ya giza, tunakuweka mbali na roho ya kuonewa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Haribika, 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 pokea hasira ya Mungu. Haya, omba, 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 vunja, vunja sasa, vunja sasa, omba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Ninatamani uwe na hasira ya Roho Mtakatifu ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninataka uwe na hasira ya Roho Mtakatifu ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wakati Yohana analia, kuna faraja ilikuja. Rapakarabashata, kuna faraja ilikuja ikamwambia Yohana, usilie, usilie, usilie. Hizo muhuri saba ulizoziona, oh, ni kama kitu kidogo kwa yule aliyeshinda.
Ameshinda mauti tangu milele. Ropokoria shatarabakoria, ameshinda mauti tangu milele. Haijalishi, hebu tamka kwa ujasiri. Inawezekana kuna muhuri wamegonga kwenye maisha yako, inawezekana kuna muhuri wamegonga kwenye afya yako, inawezekana kuna muhuri wamegonga kwenye hiyo familia, wamegonga kwenye hiyo ndoa, kuna muhuri wamegonga kwenye elimu, wamegonga kwenye biashara yako. Ni wakati wa kufuta hiyo mihuri kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa sababu tunamtangaza Yesu Nazareti aliyeshinda. Sema, ninavunja kila muhuri ambao wameweka juu yangu, ninavunja kila muhuri ambao wameweka kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara yangu. Sema, ninafuta kila muhuri kwa sababu mwana-kondoo amezivunja enzi na mamlaka za giza kwa muhuri wa damu yake ya msalaba. Kwa jina la Yesu, mtu mmoja omba, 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 omba. Ipo faraja inatamkwa juu yako mchana wa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Shika utosi wako, shika utosi wako, rapakarabashakarabakoria, shika utosi wako hapo ulipo, kila mmoja. Ramasayata ropokoria shakaraba riboseketeria mayanda rapakaria. Tunataka tuvunje hiyo muhuri ambayo wametuwekea kwenye ulimwengu wa roho. Tunajaribu kila wakati, lakini tunaona mambo hayaendi. Kuna mipaka wameweka kwenye maisha yetu, hiyo muhuri ya magonjwa. Kila ukitoka ugonjwa huu unaingia ugonjwa huo. Likitoka tatizo hili linakuja tatizo lingine kwenye huduma, kwenye maisha yako. Una amani siku mbili, una huzuni wiki nzima. Kwa jina la Yesu, yupo Yesu wa faraja ambaye mchana wa leo amekusudia kuvunja hiyo mihuri ambayo ameweka kwenye maisha yetu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kumbi mzima mpaka unapotutazama, sema kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tamka, toa sauti yako hapo ulipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo, leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, kila muhuri waliogonga kwenye maisha yangu ya kwamba hayatabadilika, kila muhuri waliogonga kwenye maisha yangu ya kwamba hayatabadilika, leo, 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 kwa jina la Yesu ninafuta, kwa jina la Yesu ninafuta, kwa jina la Yesu ninafuta kila muhuri waliogonga kwenye familia yetu, kila muhuri waliogonga kwenye familia yetu ya kwamba tutaendelea kudumu kwenye hiyo hali ya magonjwa, ya kwamba tutaendelea kudumu kwenye hiyo hali ya umasikini. Ninafuta, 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 ninafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila muhuri waliogonga kwenye huduma ya mahali hapa ya kwamba tutabaki vile vile, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo tunafuta hiyo muhuri yao ya kipepo, tunafuta hiyo muhuri yao ya kichawi, tunafuta hiyo muhuri yao ya kiganga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana Yesu Nazareti anaweza kufungua hicho kitabu cha muhuri, hicho kitabu cha muhuri. Muhuri wa kwanza futika, muhuri wa pili futika, muhuri wa tatu futika, muhuri wa nne futika, muhuri wa tano futika, muhuri wa sita futika, muhuri wa saba futika.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, omba, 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 omba. Muhuri wa kwanza mpaka wa saba unafutika, ni wale watu wanaomba kwenye ukumbi huo. Nguvu za Roho Mtakatifu zipo mahali hapo, zinakufungua, zinakushukia. Kwenye hilo kaburi wameweka na muhuri kabisa ya kwamba huyu mtu atachomoka hapa. Yupo Bwana anayepita, anakuchomoa, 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 maana yeye ni faraja. Kwenye hayo maumivu umekaa muda mrefu, ipo faraja inakuja kwako mchana wa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio watu wanasaidiwa, ndio endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio unaona watu wanasaidiwa, nguvu za Bwana zinapita kama kwa namna isivyo kawaida. Ndio kuna watu wanasaidiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio kuna watu wanaachiliwa, faraja inapelekwa kwao, faraja inakuja kwao. Ndio kuna watu wanapokea faraja, ndio katika jina la Yesu. Ndio faraja, mzee wa faraja, ropokoria shaka, ndio faraja, faraja, faraja. Umekaa hapo kitandani kwa muda mrefu wa mke, faraja inakuja kwako. Inuka sasa, efata kwa jina la Yesu. Oh, hapo ulipo umekwama kwa muda mrefu, umelia muda mrefu, machozi yamekauka, koo imekauka, faraja inakuja kwako mchana wa leo. Yesu wa faraja alizivunja hizo muhuri na kufungua hicho kitabu. Yuko mahali hapa anasaidia, ndio mtu mmoja kwa jina la Yesu. Ndio oh, Roho Mtakatifu anapita, kisima kilitibuliwa mahali hapa, yupo Bwana rapa mpaka unapotusikiza, mpaka unapotutazama. Ndio kuna watu wanasaidiwa, kuna watu wanasaidiwa. Kataa kuishi kwenye kawaida, kataa huo kawaida, kataa hiyo hali, maana Yesu yupo mahali hapa kukusaidia. Ndio ni mpaka umegusa pindo la vazi lake, utaona nguvu ambazo za mauti zilizokushikilia. Yesu mshindaji yupo mahali hapa. Yesu mshindaji yupo mahali hapa. Yesu mshindaji yupo hapo ulipo napotutazama. Yesu mshindaji, Yesu mshindaji, Yesu mshindaji, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Arabashaka, ndio watu wanasaidiwa, ndio Yesu mshindaji yupo mahali hapa. Rapakarabashakarabakuria ribosi abayando, Yesu mshindaji yupo mahali hapa, katika jina la Yesu. Yesu mshindaji yupo mahali hapa. Radabayataria makosa, katika jina la Yesu Kristo. Ramasaya tarababa, nafsi yangu usilie tena. Rabokoria shatarababa, nafsi yangu usilie tena. Robokoria shatarababa, moyo wangu usilie tena. Robo sheteria basayata rapakara baba riba shata. Nyosha sasa mikono yako juu. Rapa, Yesu mshindaji amepita mahali hapa na umeshinda. Rapakaria, maana tunashinda na zaidi ya kushinda. Rapakarabo shataria masayata, katika jina la Yesu usilie tena, usilie tena, moyo wangu usilie tena. Robokoria shataraba, nyosha mikono yako juu sasa. Rapakoria, tunaye Mungu mkuu sana. Rapakara, nyosha mikono yako juu. Rabosa ya taria mayanda reketeria bobobobo shataraba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akupe kutulia, akupe kutulia. Robo shatariaba, usilie tena, hayo machozi yako yakauke, hayo machozi yako yakauke, maana Bwana wa faraja anaileta faraja kwenye hilo pito lako. Rapokoria basata, hayo machozi yako yakauke. Rapakaria shatarababa, anajua shida yako, yeye anakusikia, yeye ataitatua. Ni Bwana mshindaji. Bila Yesu sisi ni vitu watu bure, hatuwezi bila yeye, kwa sababu ameshinda, ametangaza ushindi tangu milele, na tunashinda na zaidi ya kushinda. Rapokoria basayatadaba arababa, siri ya Bwana iko kwa wamchao, na wale wamchao huzijulisha siri zake. Bwana akujulishe siri na mpango wake kwa maisha yako. Kitabu ambacho kimefungwa kwa muda mrefu kwenye maisha yako, Bwana akakifungue na akujulishe hiyo siri Maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Usilie tena, maana Bwana amekifungua hicho kitabu na muhuri zake, na atatatua kila tatizo la maisha yako.
Imba, imba, imba. Baba yetu na Mungu wetu, kwa hakika sisi bila wewe Yesu Kristo ni watu bure kabisa. Tumelia vya kutosha, e Bwana mabwana. Tumehangaika vya kutosha, e Bwana mabwana. Hayupo mtu wala hajakuweko mtu wa kufungua kitabu kilichobeba siri za maisha yetu, e Bwana, kitabu kilichobeba siri ya utumishi wetu, e Bwana. Hayupo mfalme wa falme. Lakini leo tumetambua ya kwamba simba aliye wa kabila la Yuda, wa uzao wa Daudi, wa shina la Daudi, yeye ameshinda, e Bwana mabwana. Nasi e Baba tunasherekea ushindi huo, mfalme wa falme, kwa sababu yeye ndiye amestahili kuzivunja zile mihuri saba, e Bwana, na kukifungua kitabu, e Bwana. Asante kwamba Bwana umevunja kila muhuri wa magonjwa uliokuwa juu ya kila mmoja wetu mahali hapa na wale wanaotutazama, e Bwana Mungu mtakatifu, kwa njia ya social media, kwa damu ya mwana kondoo tunakushukuru kwa sababu umevunja muhuri, e Bwana mabwana, wa dhambi kwenye maisha yetu, dhambi zinazotusumbua, e Bwana, mihuri ya dhambi ya ulevi waliotugongea kwamba hatutaacha ulevi, mihuri iliyogongwa kwamba hatutaacha zinaa, Baba mtakatifu, imevunjwa, e Bwana mabwana, mchana huu wa leo. Mihuri, e Bwana, ya kwamba hatutafanikiwa kibiashara, Baba, imevunjwa mchana huu wa leo. Mihuri, e Bwana, ya kutufanya tubakie kwenye umaskini mchana wa leo imevunjwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mihuri ya kwamba watoto wako hawataolewa imevunjwa kwa damu ya Yesu. Mihuri ya kwamba watoto wako hawataoa imevunjwa.
Kwa damu ya mwana kondoo. Mihuri kwamba Bwana huduma hii haitaongezeka na kupanuka imevunjwa kwa damu ya mwana kondoo. Mihuri inayowazuia watoto wako wasichanue kihuduma katika uimbaji, katika utumishi, imevunjwa mchana huu wa leo, e Bwana. Mihuri iliyomiliki nafsi hizi na kusema ni wakwao, wanamilikiwa na miungu, wanamilikiwa na miungu ya ukoo, Baba, imevunjwa kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa sababu mihuri yote saba imevunjwa, e Bwana, na kitabu cha maisha yetu Baba umekifungua upya. Kuanzia sasa Jehova, tutafuata mpango wako kwenye maisha yetu Bwana, mpango wako kwenye ndoa zetu e Bwana, mpango wako kwenye utumishi wetu Jehova. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana Mungu awachilie roho wa utukufu akakae juu yako. Bwana Mungu akakubarikie kuingia kwako na kutoka kwako. Bwana Mungu akayaondoe magonjwa ya Misri juu yako. Bwana Mungu akakupe amani na furaha. Bwana Mungu akakupe nguvu za kupata utajiri. Bwana Mungu akakupe ubunifu wa mawazo kibiashara. Bwana Mungu akakupe ustadi na maarifa katika kumtumikia yeye. Bwana Mungu akaiwezeshe mikono yako kufanya kila atakachopa kufanya na kufanikiwa sana. Bwana Mungu akakustawishe na kukuongeza. Bwana Mungu akakupe afya njema na maisha marefu, ukawaone wana wa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akaibarikia huduma hii ikafanyike baraka kwa watu wengi kwenye nchi hii. Bwana Mungu akaiongeze na kuipanua huduma hii kwa utukufu wake mwenyewe. Bwana Mungu akakubariki na kufungua tumbo lako la uzazi popote ulipo na ukapokea watoto. Bwana Mungu akakuinue na kukufanikisha sana katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuwabariki. Amen. Amen.